Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Jamani, acheni masiara nyie. Jamani, huyo mrembo mnamuona kama anavyomuona mimi au nyie mnamuonaje? Jamani, huyu mrembo anaitwa Patricia, huko Instagram anatumia jina la Pataika. Anaonekana amesomea sheria huko UK, but right now inaonekana tayari amekwisha maliza na amesha graduate tayari. Ni mrembo ambaye ana trend right now mitandaoni baada ya kupostiwa na Bwana Simba mwenyewe, nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, Diamond Platnumz. Hii ndio maana halisi ya sukari ya warembo. Jamani, huyu mrembo ni mrembo kweli kweli. Acheni masiara, hebu mtazame kuanzia sura. Sitaki kuonyesha shape hapa, lakini mtazame kuanzia sura mpaka sijui wapi. Mtazame kila kitu, ameumbika mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia, amekamilika kila idara. Da. Mtavunja ndoa zenu jamani. Kama umeoa, naomba uangalie huko umefumba jicho, usije ukavunja ndoa yako ukajikuta unaachwa. Ni mrembo ambaye ana trend mitandaoni baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kumposti na kumtag tu alafu kuweka emoji ya kushukuru. Ametuchanganya sana wataalamu wa mambo na kushindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea. Naomba nikusomee baadhi ya comments za watu kwenye hiyo posti ya Diamond Platnumz aliyomposti mrembo huyo. Jamani, lakini hivi nyie mnamtazama kama anavyomtazama mimi au? Naomba nikusomee comments za waja kwenye hiyo posti ya Diamond. Tuanze na Dula Makabila, alikuja na kusema kwamba kaka, unataka ufanye nini tena? Mbona tunawekana roho juu juu, au huyo ana tatu yetu? Akamtag Diamond Platnumz. Ricardo Momo alikuja na kusema kwamba ise, ndio kumaanisha kitu gani? Unamaanisha kitu gani bwana Simba? Anaitwa Director Kenny alikuja na kusema kwamba shame. So yeye alienda direct na kumuita shemeji. Mrembo huyo Pataika au Patricia amemuita shemeji. So Director Kenny design fani kama anatoboa siri hivi. Nakumbuka tu Director Kenny ni mtu wa karibu sana na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Lukamba alikuja na kusema kwamba wacha mtoto ajue kwanza nguvu ya Simba, nyavu moja mbovu. Jamani, hii ni nyavu ya kumvua papa, sio nyavu ya kuvua samaki wadogo wadogo kama sangara, sato na samaki wengine kadha wa kadha. Hii nyavu ni ya kumvua papa. Yaani hapo mtoto ashachanganyikiwa, au followers wanavyomiminika huko sio poa. So ameshachanganyikiwa tayari. Hapa anaiona nguvu ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Don Fumbwe alikuja na kusema kwamba Simba ndio umemaanisha nini? Tujibu haraka sana mashabiki wako. Lukamba akaja kumwambia kwamba wewe jiandae kesho yachi katoe pesa benki mwasibu wewe. Anaitwa Bravest alikuja na kuweka emoji za fire. Anaitwa I am Nelly alikuja na kusema kwamba Don Fumbwe kaka upo? Mimi nipo salama kabisa kaka. Jamani, hebu tuacheni masiara. Anaitwa AC the Swagger alikuja na kusema kwamba du, yani lazima unyoshe mikono. Jamani. Anaitwa Simba wa Morogoro akaja na kusema kwamba huyu ndo mke sasa. Anaitwa nani huyu? Jamani, comments nyingi sana alafu wote wamehisi kabisa ndo hivyo tena. Jamani, huyu mrembo ni mrembo kweli kweli, tuacheni masiara. Anaitwa Mchochezi wa Insta alikuja na kusema kwamba waifu mpya nini? So kila mtu aelewe kitu gani hasa kinaendelea hapa. Alitagiwa tu mrembo huyu na tumeshindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea hapa. Anaitwa Patricia Aika. Right now followers wanamiminika tu. Alikuwa na followers wa kawaida, ila kadri muda unavyoenda followers wanazidi kumiminika. Jamani, naomba nisiongee sana, nimeshashindwa kuongea. Nisije nikapata pressure bure, maana ukizidi kumtazama huyo mrembo unaweza kuchanganyikiwa. Maoni yako ni yapi? Unahisi kweli atakuwa ni new baby in town, atakuwa ni mrembo mpya wa nguli huyo muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, au wewe unahisi kitu gani? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Na kuacha hapa na baadhi ya picha za mrembo huyo.
Umtazame mwanzo mwenga the way ambavyo ni mzuri, na kama ni shemeji yetu basi we andika chochote kile ambacho unajisikia hapo chini, unamuonaje, atakuwa mke au basi Simba kapuyanga tena?
Jina langu naitwa Mido Simba.
Hebu tazama hapa alafu nitarudi baadaye.